Katika mlango wa suala zima la mtu kuwapa watoto wake kwa kutofauti, yani mmoja kampa, mmoja hakumpa. Tumesema Mtume sallallahu alayhi wasallama ili suala katwambia ittaqullaha, sawa, muogopeni Mwenyezi Mungu, waadilu baina auladikum. Sasa ziko kauli za baadhi ya wanawazuoni kwamba baadhi ya wanawazuoni wanasema inajuzu ikiwa utoaji wa huyu mzazi kwa huyu mtoto kuna mambo fulani aliyoyalenga. Hadha ma lam yakuni takhsisu au tafdhilu limusawighin shar'iyyin, ikiwa hakuna jambo linalojawizisha kisheria, yad'u ila dhalika, linalopelekea hilo. Fa in kana thamma musawighun, ikiwa lipo jambo ambalo linajawizisha huyu mtoto apewe, shafahamu eh? Apewe. Inajuzu kati ya watoto wengi mmoja kumpa, inajuzu. Musawighi yenyewe kama nini? Ka an yakuna ahadul auladi faqira, kama kuwa mmoja wa watoto wale ni fakiri sana. Watoto wengine alhamdulillah umewasomesha, wamepata kazi, wote washakuwa na nyumba zao. Huyu hana na hakusoma na anahangaika na familia yake. Kwa hivyo baadhi ya wanawazuoni wamejawizisha kwa mtoto huyu kupewa na baba yake kwa dharura hiyo. Wamejawizisha. Walbaquna aghnia, watoto wengine wote ni matajiri. Sababu ya pili, au yakuna dhaahatin, huyu mtoto mwenyewe ana maafa, pengine mlemavu, ushafahamu? Kama kilema miguu, mikono, haoni na kadhalika. La yaamalu maa, kutokana na maafa aliyonayo hawezi kufanya kazi. Kwa hivyo baadhi ya wanawazuoni wanasema na huyu inajuzu kupewa. Au yakuna mutafarri'an litalabi lilmi, mutafarri'an litalabi lilmi, au huyu mtoto mmoja huyu yeye hana muda wa kufanya kazi, wenzie wanafanya kazi, maisha yao yanakwenda, huyu yeye ndio kwanza anasoma, hana pa kupata mahitaji. Kwa hivyo anayo haki baba ya kumsaidia huyu na kumpa. Walbaquna, wengine waliobaki, munshaghiluna bidunia, wameshughulika na dunia yao. Huyu anasoma, na hapa nakusudia masomo ya kumtambua Allah. Shafahamu, yuko Sudani, yuko Misri, yuko wapi, kenda chuo. Basi baba anayo haki ya kumsaidia mtoto huyo ili aweze kufanikisha yale aliyoyalenga. Fayajuzu fihi atakhsisu, inajuzu hapa kumhusisha mtoto huyu. Kwa nini? Wanatoa ushahidi wanaosema inakubalika. Faqad faddala Abu Bakari Aisha, Abu Bakari radhiyallahu anhu alimfadhilisha Bibi Aisha bijudhadhi 20 wasqan, kwamba yeye awe anavuna makanda 20 katika mashamba yake Abu Bakar, ayo achukue Aisha peke yake. Kwa nini? Inawezekana alikuwa yeye anajishughulisha na masala ya ilmu, kusoma. Kwa hivyo huyu ni sahaba mkubwa, na hadithi hii anaijua, na alifanya hivyo wakati masahaba wengine wakiwapo. Vile vile wafadhala Umar ibnahu Asima, Umar alimfadhilisha mwanawe Asim bishaiin, kwa kumpa kitu huyo mwanawe Asim.
Akampa kwa sababu ya madhara na maradhi na shida alizokuwa nazo. Vile vile wafadhala Abdurrahman ibnu Aufi walada Ummi Kulthum, mtoto wa Ummu Kulthum. Wa kana hadha ala ilmin min as-sahabati, na haya yote yalifanyika maswahaba wengine wakiwa na wanajua, falam yunkiru, ikawa hawakuyakataa na kuyakanusha. Fakana ijma'an, kwa hivyo ikawa ijma'i ya maswahaba, ikiwa kuna dharura kwa huyo mtoto anayetaka kupewa hicho anachopewa, wanasema wanawazuoni inajuzu. Na katika walio na msimamo huo iko kauli ya Imam Ahmad na vile vile iko kauli ya Ibn Taimia, wanasema hivyo. Lakini pazingatiwe sana kwamba huyu mtoto hali zake anahitaji asaidiwe kulingana na wenziwe wao hali zao zimeshakaa vizuri.